Mi naitwa Lucy Wanjiru. Wanjiru ni mamangu. Evangelist Lucy ni jina ya ministry. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, siachangi kuambia watu hivyo. And this fight is all about God, not me, sio mimi, ni kwa mkono wa Mungu. Kwa sababu kaa ni mimi, mimi hadi singelala hadi pale siku moja. But because of God and God grace and your energy yenye mmetuwezesha, yani mmenionyesha upendo poa sana watu wa Thika. Mungu awabariki sana. Kitu ya pili nitawaambia ni kwamba ukiwa na Mungu kila kitu huwa inaendelea poa. Ukianza jambo anza na Mungu, na ukimalizia malizia na Mungu, na hakuna jambo litakalo shida Mungu. For me naweza waambia kitu moja. Kuna wenye alikuwa ananiongelesha wanaona siongei. The reason sikuwa naongea ni kuwa kuna watu huwa wana lose focus wakati unaongea. Tena unaona kuna watu wanakuongeleshea maneno mingi. Ukiongea maneno mingi na watu kaa 1,000 hivi, utakuwa already umechoka hadi mdomo ukuli, ukunywi, so utakuwa already ume give up. But kwa sababu mi nilikuwa na focus na chenye nilikuwa nataka na najua bado tutaichukua by God grace because they need their right. The reason mi nilikuwa nimeshika mti haikuwa tu rahisi hivyo, sikuwa nashika ati juu watu wanashika. Na kitu nilikuwa naurge watu ni kuwa msiangalie tu kushika mti, angalia maana yake, kwa sababu naweza kuja nishike mti hapa na nishinde hapa bila sababu, si ndio? Na kuna mwenye mi si pesa, siwezi sema ni pesa nilikuwa natafuta. Kutoa ni yani natokanga kwa heart ya mtu, lakini mi hakuna mtu alikuwa anakuja namwambia ati nitumie pesa fulani. Mi hadi unaweza angalia hadi M-Pesa nini yangu. Mi hakuna mahali nilikuwa naitisha mtu pesa. Kitu ingine, vile mlinishikilia walai, kukuja hadi kunikalisha hapo, mlikuwa mnapea mtu morali ingine poa sana, mnanipea courage ya kunifanya niendelee, na bado sijaacha kuitisha haki yao. Tunaomba tu bado government, we are with you and I'm not stopping it. Sai si mti tutahug. Me I can do anything because of another person. Mi naweza jinyima hadi food nipe mtu mwingine, kwa sababu mi najuanga kitu moja, hata kama unajipenda aje, penda bado mwenzako. And that's why I live and that's why I'm alive, because I love other people's. So wacheni tuombeane, wacheni bado tushikiliane. Si lazima ukuwe uko na pesa ati ili hadi ukue hapa ukae hapa na huyu kijana hapa, umemsaidia sana na zaidi sana. Negative comments, tafadhali msitusi watu. Kuna watu walikuwa wanakuja hadi wananiongeleshea vibaya, wananitusi, lakini mnajua hiyo ni chakula tu, tumezoea. Mi ni mtu wa social media, so nimezoea vita zote. Nilikuwa naona tu mnanipea hiyo courage na hiyo matusi niweze to step to the other next level. So hiyo ilinifanya nimalizie vizuri, na Mungu awabariki sana. Ni mimi wenye wanauliza ni kaa si mimi, ni mimi. Ni ile tu.
Sasa kuna watu watajiuliza mwili isharudi form.
Mwili hadi uliza huyu, nilikuwa hapa usiku. Hiyo siku tu nilikuwa hapa, nilipitia hapa. Ni ile tu na ni vizuri mtafutie hosi poa. Hosi yenye mi nilienda ni expensive sana na hizi hosi za huku Thika kwenu hizo mnafaa mfanye kitu. Kila kitu ni pesa, kuingia pesa nini. Unapata before utoke huko karibu kuwa umelipa allowed 25 kwenda juu K. Yeah.
Haiko kuchukua free. Ilikulipisha?
Mi nililipa kila kitu na ni mi nilijilipia, watu wangu.
Si watu wanadhani kwamba walikuchukua free.
That's why nawaambia me I was not doing this for people, because kama nilikuwa nafanya juu ya watu, mm-mm. It is me myself I paid for it because I was to pay. Yani hii kitu ilikuwa imetoka kwa heart yangu, so sige feel that all pain. I paid for myself everything. That's why I'm asking the government kindly do something. Me, I paid everything. I have even all the papers there.
Na si eti ni dawa walinipea, hakuna dawa walinipea. Nilienda baadaye sasa kununua zile dawa, si mnajua zile dawa za pain nini. Yani nikaenda, ni jana nilienda hosi ingine na hizo pepa sasa wanipee, wajaribu kusoma wanipee dawa zenye nafaa kukunywa. But mi niko sawa, sisikii mahali mwili mi ikiniuma. Niko sawa kabisa.
Sasa kwa faida ya kaka yetu hapa, ni chakula utamshauri ni chakula gani aanzie nayo ndio again power?
Sasa kutalingana juu kaa mi nilikuwa fasting ya dry, kaa yeye anatake maji hata kuwa na ile kidney failure ama hata sumbuliwa sana. But for me, mi nilianza na uji cause ukijifungua ufai kukula chakula yenye ni iko strong sana. Unafaa utake uji kwanza, then ukunywe maji kwa wingi, then baadaye anaweza kula ka rice kidogo, hadi asikule portion mingi kidogo, then aendelee hivyo akicatch ups. Cause ka leo mi hadi sijakula kitu, ni ile ukiamka tu, si lazima hadi mi nimezoea anyway. That is my life. Nimezoea, so sioni big deal. Yeah, fasting nimezoea, so na tuko bado moods za fasting 6 to 6, so me I'm okay.
How about resting? Apumzike kwa muda gani? Ikilinganishwa kwamba masaa yake yako juu, si kama yako. Yako ilikuwa 80.
Ilikuwa
Yake ni 120. Sasa utamshauri apumzike kwa muda gani?
For me, mi siwezi mwambia mambo na kupumzika kwa sababu kitu naweza mwambia kunaligananga na mtu na mwili yake. Juu kuna mwenye anaweza enda kaa leo upate amelala, haezi kuamka kesho. Kuna mwingine utapata by kesho ako, unaona? So kulingana na vile yeye atajifeel, yeye ndiye ataamua vile atapumzika. Na kulingana kaa ni mimi ningeulizwa, hadi aweze kutembea leo, atembee tu.